Safari ya Babu Tale kule Pretoria, Afrika Kusini kwenda kutafuta amani kati ya Zari The Bosslady na Diamond Platnumz imezaa matunda. Jana jioni ilisambaa picha hii ya Diamond Platnumz ambayo inamuonesha akiwa kwake huko Pretoria, ambapo amekutana na wanaye Tiffah pamoja na Nillan. Hii ni mara ya kwanza amekutana nao katika kipindi cha miezi 5, na hii ilikuwa ni baada ya kuwa hakuna maelewano mazuri, walikuwa wazungumzi na Zari, na baada ya basi Babu Tale kwenda kusuluhisha walau waweze kuzungumza, basi Diamond akapata moyo wa kwenda kuwasalimia watoto wake. Kwa hiyo hii ni picha ambayo imepigwa exclusive na kampuni yake ya Wasafi Media, ambao bila shaka miongoni mwao walikuwa nao huko Pretoria. Diamond amefika jana Dar es Salaam kutoka South Africa. Alikuwa London katika ile show ya One Africa Festival. Kwa hiyo alipotoka London akapitia South Africa, Pretoria kwenda kuiona familia yake. Baada ya hapo moja kwa moja akawa ametua jana saa 8 hivi mchana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Haijulikani kama aliweza kuonana na Zari muda huo ama alikutana na watoto peke yake, kwa sababu picha ambayo imesambaa ni hii tu ya Diamond akiwa na wanaye. Lakini kwa mujibu wa kile ambacho nimekiona Snapchat ni kwamba muda ule ambao watoto hawa pengine ndio walikuwa wanapiga picha na mwanaye na baba yao, yeye alikuwa safarini, ana safari nyingi nyingi kwa majukumu yake kama CEO na mmiliki wa zile shule za Brooklyn City College. Kwa hiyo ni ngumu kujua kama walionana, lakini kikubwa zaidi ni zawadi vile vile ambayo Diamond Platnumz amempelekea Zari. Amezionyesha hizo zawadi, perfume na vitu vingine. Aliweka Snapchat na kuandika "The coco is everything, thank you Baba Nay." Wengi wakawa wanajiuliza Baba Nay ni nani, lakini majibu mengi zaidi ni kwamba ni Baba Nillan. Labda kifupi cha Nillan sasa hivi wao kule labda ni Ni NWE. Baada ya hiyo picha ya hizo zawadi, watu wakaanza kuzungumza mengi. Zari amelegeza, anapokea zawadi za Diamond, huenda wamesharudiana na mambo kama hayo. Akawa ameaddress vile vile katika Snapchat akiweka picha hii akiandika kwamba akiwa kwenye ndege katika hizo safari zake za South Africa katika maeneo mengi mengi ambapo kuna hizo shule, kuna hivyo vyuo, akaandika "Oh zawadi, ndio si I am a good woman who deserves all good things. Mwache umbea bana, hata zako nitapokea tu, keep calm." Kwa hiyo unaona kabisa ni ujumbe ambao anathibitisha kwamba hizi ni zawadi ambazo alipewa na Diamond Platnumz, na ni kama njia ambayo Diamond anaitumia walau kuonesha jinsi ambavyo yuko sorry na wajua at least iwepo amani, kwamba walau sasa waweze kuzungumza na kushiriki kwa ukamilifu katika kuwalea watoto wao. Haijulikani sasa kama ni kweli watarudiana ama wamesharudiana, lakini hicho kwa kweli naweza kusema kwamba sio kitu ambacho kinaweza katokea ghafla, na kama wakirudiana tutajua, kwa sababu ni watu ambao wakiwa sio watu wanaoficha vitu. Kwa hiyo kama wamerudiana ama kama watarudiana basi tutafahamu. Wewe una mtazamo gani so far kwa hiki ambacho kimeendelea, the all drama na mambo kama haya, hatua ambao wamefikia? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.